Amani pekee inapatikana kwa Yesu, ndiye Mwokozi aliyebaki maishani mwetu. Ndugu, jikabidhi kwa Yesu upumzike na shida za dunia hii. Amani pekee inapatikana kwa Yesu, ndiye Mwokozi aliyebaki maishani mwetu.
Bwana, piga picha hapo dada, chukua picha. Niliongea mimi kuna mtu anapita juu ya ukuta, ni hatari, hawakunisikia.
Ndugu, jikabidhi kwa Yesu upumzike
Niliongea mimi. Kuna mtu anapita juu ya ukuta. Ukuta. Alikuwa amesimama na kaka.
na shida za dunia hii.
Ni hatari sana. Unakumbuka kuna mtu alikuwa anapita akasema ni hatari. Pale ndani wako hivi.
Ulimwengu huu waelekea ukingoni, wanadamu wamepoteza tumaini, viongozi wa dunia watafuta amani, amani imetoweka kabisa.
Sasa walikuwa wanatoa na maji, ngoma ichoteki. Kuna watu. Kuna watu. Mama wa mwisho kutoka ndio huyu hapa.
Ulimwengu waelekea ukingoni, wanadamu wamepoteza tumaini,
Pia msishindane nayo, tokeni huko. Tokeni bwana. Hadi watoto. Weka simu wewe. Haya.
viongozi wa dunia
Piga, chukua dada. Chukua dada.
Toka hapo.
Chukua hapa, chukua hapa.
tafuta amani, amani
Yanaangalia ukuta.
Wametoka.
imetoweka kabisa.
Anaangalia ukuta.
Amani, amani pekee inapatikana kwa
Toka hapo. Mvua inanyesha kubwa kama hiyo.
Angalia mwingine ameenda kupanda kwenye ukuta, angalia.
Yesu, ndiye Mwokozi aliyebaki maishani mwetu.
Yule ndo hana akili, angalia. Yule. Yule. Unaona mtafunga makofi. Sababu wale sasa wao ukipiga toka tena pale anakwenda nayo ukuta umevunjika.
Ndugu, jikabidhi kwa Yesu upumzike na shida za dunia hii.
Na yule ndo aliyepita kwenye ukuta hapa. Anaokoa sungura. Ukuta umevunjika. Astaghfirullah.
Amani pekee inapatikana kwa Yesu, ndiye Mwokozi aliyebaki mwetu.
Nyumba ikaanguka. Hebu kama umeokoa nini nyumba ikivunjika? Yaani hapa unataka utoe vitu vyako mapema unaviweka zako juu. Unatulia.
Ndugu, jikabidhi kwa Yesu
Sasa ile kanga ikifukiwa ile. Unaona kile kina cha ile kanga?
upumzike na shida za dunia hii.
Ha. Watu wanahaha. Ushachukua dada? Haya baba.
Ndugu, sikia ufahamu Yesu andaa, watakaoingia humo ni washindi, wataishi kwa amani milele zote Yerusalemu mpya mbinguni.
Ukisikia madumu yanaanza kuondoka na vitenge ndo hapa. Haya kaka. Madubwana ya kuuzia barafu ndo yanapita. Yaani waambie atoke kwenye ukuta. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kusimama kwenye ukuta hapa.
Ndugu, sikia ufahamu Yesu andaa, watakaoingia humo ni washindi,
Oya madumu. Madumu yanaondoka hayo. Shughuli ndo imeanza hiyo. Shughuli ndo imeanza hivyo. Nilisema mimi hapa ataanza kuondoka madumu.
Ridhiwani!
wataishi kwa amani
Wanaokoa sungura wewe.
Sungura.
milele
Watoto wana akili.
Wewe, oya, vitu
Madumu yanaondoka sasa.
Yerusalemu mpya mbinguni.
vinaondoka huku.
Dumu tunaondoka.
Madumu, yule kashachoka yule, hawezi tena. Tena waambie watoke humo ndani sasa hivi.
Ee Mwokozi aliyebaki maishani
Haya madumu mtanunua shilingi 2000 2,000, 3,000, cha msingi magodoro na unga ndio vinatakiwa vya kwanza kutoka.
jikabidhi
Haya maji yameshaingia ndani yanatoka, umeona? Kumeshajaa tayari.
za dunia
Umeona maji yameshajaa. Haya, unaona vitu vinaondoka, si mkaa ule. Oya, ule mkaa nini ule?
Sisi kwetu kule.
Vitu vinaondoka.
Ndiye Mwokozi
Hamna mtu.
Lesoni uko hapa kule baba.
maishani mwetu, jikabidhi kwa Yesu upumzike na
Lakini haifai.
Hamna mtu mwingine.
shida za
Anasema hamna sijui.